Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Burundi yamfurusha afisa wa WHO siku chache kabla ya uchaguzi mkuu. WHO yazungumza. UNMISS yasambaza tenki za maji sokoni kudhibiti COVID-19 Juba, Sudani Kusini. Na leo mashinani tutakwenda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kusikia kilio cha manusura wa mzozo nchini humo. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Anold Kayanda nikikusalimu leo Alhamis ya Mei 14 mwaka wa 2020. Tuelekee Burundi. Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO limesema linawasiliana na serikali ya Burundi ili kufahamu sababu ya kufukuzwa kwa mwakilishi wake nchini humo pamoja na wafanyakazi wengine watatu. Serikali ya Burundi ilitangaza jana kumfukuza mwakilishi huyo Dr. Walter Kazadi Mulombo ikiwa ni siku chache kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu nchini humo. Lois Wairimu na ripoti kamili.
Hatua ya kufukuzwa kwa Daktari Mulombo na wafanyikazi wengine watatu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO imekuja siku chache baada ya shirika hilo kueleza hofu yake kuhusu mikusanyiko ya kampeni za kisiasa nchini Burundi wakati huu wa janga la virusi vya korona au COVID-19. Taarifa iliyotolewa leo na ofisi ya mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa katika eneo la Maziwa Makuu imesema barua iliyoandikwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Burundi, mwakilishi wa WHO Burundi Dr. Walter Kazadi Mulombo ni mtu asiyekubalika nchini humo na ni lazima aondoke katika taifa hilo la Afrika Mashariki ifikapo Ijumaa wiki hii pamoja na wataalamu wengine watatu wa WHO. Hata hivyo, barua hiyo haikutoa maelezo zaidi au sababu za kufurushwa kwao, na Dr. Mulombo hakupatikana kuweza kufafanua kuhusu tukio hilo. Kufuatia taarifa hizo, mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika Dr. Matshidiso Moeti amezungumza hii leo akisema kuwa amepokea taarifa za kuwepo kwa barua hiyo jana Jumatano. Amesema WHO imewasiliana na serikali ya Burundi ili ifafanue na iwaeleweshe sababu za uamuzi huo, na wakati huo huo Umoja wa Mataifa nchini humo inapanga mipango ya kuondoka kwa mtendaji huyo. Dr. Moeti amekumbusha kuwa WHO iko tayari kuendelea kushirikiana na Burundi kama mwanachama wa WHO kanda ya Afrika, sio tu kukabiliana na janga la COVID-19 bali pia katika mipango mingine ya afya.
Ugonjwa wa virusi vya korona ukiendelea kutikisa dunia, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amezindua muhtasari wa mkakati wa kushughulikia afya ya akili ambayo hivi sasa inatetereka kutokana na janga la COVID-19. Katibu Mkuu amesema kuwa afya ya akili ni msingi wa ubinadamu na inawezesha kila mtu kufikia ustawi wake na kushiriki kwenye jamii. Hata hivyo, amesema
But the COVID-19 virus is not only attacking our physical health, it is also increasing psychological suffering.
COVID-19 sio tu inadhoofisha afya ya mwili, bali pia inaongeza machungu ya kifikra.
Grief at the loss of loved ones, shock at the loss of jobs, isolation and restrictions on movement, difficult family dynamics, uncertainty and fear for the future.
Kupoteza wapendwa, mshtuko wa kupoteza ajira, kutengwa na zuio la kutembea, masaibu katika familia na sintofahamu ya mustakabali wa baadaye.
Katibu Mkuu amesema matatizo ya afya ya akili ikiwemo msongo wa mawazo na wasiwasi ni baadhi ya machungu makubwa ya ulimwengu wa sasa, akisema kuwa baada ya miongo kadhaa ya kupuuzwa na uwekezaji hafifu kwenye huduma za afya ya akili, janga la COVID-19 sasa linagonga familia na jamii, na walio hatarini zaidi ni wahudumu wa afya, wazee, barubaru, vijana na wale walio na shida za afya na walio kwenye mizozo. Ni kwa kuzingatia hilo, Katibu Mkuu amezindua muktasari wa sera ya COVID-19 na afya ya akili, akiongeza kuwa
Mental health services are an essential part of all government responses to COVID-19.
Huduma za afya ya akili ni sehemu muhimu ya hatua za serikali za kukabili COVID-19.
They must be expanded and fully funded.
Lazima zipatiwe fedha za kutosha.
Policies must support and care for those affected by mental health conditions and protect their human rights.
Sera lazima zisaidie na kuhudumia walioathiriwa na mazingira ya kiafya na kulinda haki zao na utu. Kuzuiliwa ndani na karantini zisilenge kubagua wale walio na afya dhoofu ya akili.
Lockdown and quarantine must not discriminate against those with poor mental health.
Katibu Mkuu amesema jamii inapoondokana na janga la korona ni lazima ielekeze sasa huduma za afya ya akili kama sehemu ya huduma ya afya kwa wote. Amesema Umoja wa Mataifa kwa upande wake umeazimia kuweka dunia ambamo kwayo kila mtu kila mahali ana mtu wa kumwelezea masaibu yake kuhusu afya ya akili. Mashinani na tunakwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuungana na Dina, mkazi wa jimbo la Ituri mwenye umri wa miaka 66 aliyejikuta mkimbizi wa ndani nchini humo kutokana na migogoro na vurugu.
COVID-19 au ugonjwa wa virusi vya korona umeendelea kutikisa ulimwengu. Maambukizi yanaongezeka kila uchao kuanzia Afrika, Asia, Ulaya hadi Amerika. Chukua hatua sasa, vaa barakoa, nawa mikono kwa maji tiririka au tumia dawa za kutakasa. Epuka kushika macho, pua na midomo, na epuka kuchangamana. COVID-19 inaepukika.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo kwa kina. Mimi ni ANOLD KAYANDA, tunasonga mbele. Mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini UNMISS katika kuunga mkono juhudi za kitaifa za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona au COVID-19 wamesambaza tenki za maji katika maeneo ya soko yenye msongamano wa watu mjini Juba. Taarifa zaidi na Hilda Phoya.
Magari ya Umoja wa Mataifa yanashusha tenki za maji na wakati huo huo walinda amani wa UNMISS wanapanga tofali katika soko mjini Juba, Sudan Kusini, mahali ambapo tenki hizo za maji zitawekwa. Awali kupitia katika kipindi cha redio, afisa mkuu wa ofisi ya UNMISS inayoshughulikia masuala ya nje katika mji wa Juba na Yei, Githa Pius, ameeleza kuwa vituo vya maji vyenye tenki za ujazo wa lita 3,000 vitawekwa na wahandisi wa Bangladesh na walinda amani watakuwa wanakuja mara kwa mara kujaza maji. Pia watatumia wasaa huo kuelimisha watu kuhusu ugonjwa wa COVID-19. Walinda amani raia wa Bangladesh kutoka katika kampuni mbili za uhandisi kwa siku tatu wanashirikiana katika kuweka tanki hizo za maji katika maeneo yaliyopangwa. Meja Badrul anasema.
Tuko hapa kwa niaba ya UNMISS tukiweka vituo vya maji. Hivi vituo vya maji ni kwa ajili ya wananchi wa Sudani Kusini kunawa mikono. Sisi kama kampuni ya uhandisi ya Bangladesh mara zote tutasimama na watu.
Tenki za maji tayari zimewekwa katika maeneo na sasa magari yanayoongozwa na walinda amani yanaonekana yakileta maji na kuyajaza katika tenki. Jamii za wenyeji zinashukuru kwa juhudi za kukuza uelewa zilizofanywa na kikosi kazi cha ngazi za juu kuhusu COVID-19 na pia UNMISS. David ni kiongozi wa jamii katika eneo la Minuki, anasema.
وانا مبسوطين عشان يونمس يعمل حاجة ده في حلة هنا في جير الويدا كتير، ويدا هنا ده كمان الناس ما يكون في مرض اللي هو مرض كورونا.
Hatua hii ya kinga ni kitu ambacho kimetoka katika kikosi kazi cha ngazi ya juu. Virusi vya korona ni ugonjwa unaoambukiza sana ambao unaweza kuathiri jamii.
ده حاجة اللي أنا بقول شكرا ليونمس وكلهم المسلمين بروحوا ده عشان كان في environment ثاني من بجير.
Kwa hivyo ambacho UNMISS inaifanyia jamii kinathaminiwa sana.
أنا متأكد كتير مستقبل الوجاع قدام أنا متأكد يونمس بيعمل حاجة كتير، لأنه دي بداية وبعدين كتير بعمل.
Ninafurahi sana na ninatumai kutakuwa na msaada zaidi.
وشكرا.
Kwa sasa Sudan Kusini ina wagonjwa 194 wa COVID-19 waliothibitishwa, wawili kati yao wakiwa wamethibitishwa katika vituo vya ulinzi wa raia, na bila shaka juhudi hizo za UNMISS zitasaidia kuidhibiti hali.
Na sasa ni mashinani na tunakwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuungana na Dina, mkazi wa jimbo la Ituri mwenye umri wa miaka 66 aliyejikuta mkimbizi wa ndani nchini humo kutokana na migogoro na vurugu.
Tuliteseka namna ya mavita hii ilianjiana, ilikuwa gumu sana tufike mpaka province hapa. Tulikuwa tuko nalala kupori, hatuko nakula na watoto tu, mai ya kukunya haiko pale, tunapata mashida mbalimbali, ile watu wenyewe wako natufukisha, tuko naona babo banabake bako na viole babo bila huruma, bila kuona huruma ya mama. Njo tuko nateseka kwa njia, tunaona magumu sana jusqu'à tunafika hapa kwa province, na vile wakubwa ya ichi wajiharakishe bamaliza vita ile katikati ya makabila ile, njo ilete solution turudie kumungine, na ilete solution katikati yetu, tupendane, tukue watu kukula chakula vizuri fasi moya.
Shukran sana Dina kutoka Ituri nchini DRC. Na hadi hapo ndio nimetamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, aliyechanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni ANOLD KAYANDA nasema kwa heri.